Ni saa 12 kamili Afrika Mashariki, saa 11 asubuhi Afrika ya Kati. Haya ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi.
Ujambo msikilizaji, nami ni Abubakar Famau kutoka kaunti ya Mombasa.
Tulionayo katika Amka na BBC leo hii.
Umoja wa Mataifa unaonya maambukizi ya virusi vya HIV yaongezeka katika maeneo mengi ulimwenguni, huku wasichana na wanawake wakiathirika zaidi.
Wizara ya Wanyamapori na Utalii ya Kenya imesema kuwa mabadiliko ya tabia nchi sasa ni tishio kubwa kwa uhifadhi wa tembo kuliko uwindaji haramu.
Miezi 8 iliyopita, ndovu ambao wameuliwa kwa mambo ya uhalifu ama uwindaji, ndovu karibu 9 au 10, lakini wale ambao wamefariki kwa sababu ya ukame ni zaidi ya 179.
Uganda imeanza mikakati ya kukabiliana na kupanda kwa bei ya petroli na diesel kwa kutengeneza magari ya kutumia nishati ya umeme nchini humo.
Na leo katika mfululizo wa makala maalum kuelekea uchaguzi mkuu wa Kenya tunaliangazia eneo la Pwani ambako baadhi ya masuala makuu wakazi wa eneo hilo wanataka yashughulikiwe na uongozi ujao ni umiliki wa ardhi.
Swala hili la migogoro ya ardhi hapa katika ukanda wa pwani ni swala zito na ni swala nyeti, na swala hili kwa sababu halikuanza jana wala juzi. Hili ni swala ambalo limeanza wakati wa mababu zetu.
Lakini kwanza nampisha Isabela Mwagodi na muktasari wa taarifa za dunia.
Naam, shukran Caro Robi. Watu wanne waliokuwa wakiandamana kupinga ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameuawa katika mji wa Uvira. Watu hao waligongwa na nyaya ya umeme ambayo ilianguka baada ya wanajeshi kufyatua risasi hewani. Walinda amani watatu na takriban raia 14 waliuawa siku ya Jumanne katika maandamano ya kupinga uwepo wa maafisa kudumisha amani wa MONUSCO. Waandamanaji wanawashutumu kwa kushindwa kwa linda kutokana na ghasia za wanamgambo. Naibu mkuu wa MONUSCO Kassim Dejiang alisema uchunguzi unaendelea kuhusu mashambulizi hayo.
Will not leave any stone unturned to get to the bottom of it, to the investigation.
Tutachukua hatua madhubuti ili kufanikisha uchunguzi wetu. Hiki kilikuwa kitendo cha chuki dhidi ya maafisa wetu wa kudumisha amani wa MONUSCO, na kama unavyojua, kisa hiki kinaweza kuwa uhalifu wa kivita.
This was really an act, hostile act against our troops. And as you know, this may be a war crime.
Jeshi nchini Mali linasema wanajeshi 15 na raia watatu wameuawa katika mashambulizi yaliyoratibiwa katika jimbo la Sahel ambapo mashambulizi ya wanajihadi yanaendelea. Taarifa kwa vyombo vya habari ilisema takriban wanamgambo 50 waliuawa walipojaribu kushambulia kambi za kijeshi za Sokolo na Kalumba. Mali imeshuhudia uasi wa muongo mmoja wa wanamgambo wanaohusishwa na Al-Qaeda na kundi la Islamic State. Mamlaka ya kijeshi ya nchi hiyo imeanza kuomba usaidizi kutoka Urusi baada ya kukataa msaada wa muda mrefu wa Ufaransa. Na kamati ya baraza la wawakilishi la Marekani inayochunguza sekta ya silaha imesema watengenezaji bunduki walipata zaidi ya dola bilioni kutokana na mauzo ya bunduki katika muongo mmoja uliopita. Baadhi ya wanachama waliwashutumu watengenezaji bunduki kwa kutilia maanani zaidi faida kuliko usalama wa watu. Marty Daniel, afisa mtendaji mkuu wa kampuni iliyotengeneza bunduki iliyotumika kuwaua watoto wa shule 19 na walimu wawili huko Texas, aliambia kikao kuchunguza zaidi watumiaji wa silaha badili ya aina ya bunduki walizotumia. Chama cha Democrats wanataka kupiga marufuku silaha za mashambulizi, lakini kuna uwezekano mkubwa wa kupingwa kwa marufuku hiyo. Hii ni BBC.
Muktasari wa taarifa za dunia umesomwa na Isabela Mwagodi. Msikilizaji, ni matangazo ya Amka na BBC ambayo visiwani Zanzibar yanasikika kupitia Zenji FM, nchini Kenya ni KFM, huko Uganda ni Voice of Karamoja na DRC ni Radio Muungano Beni. Vile vile yako moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Asubuhi hii uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi na mwenzangu ni Abubakar Famau akiwa kaunti ya Mombasa, ambaye atakujia hapo baadaye kidogo kukuarifu masuala ya uchaguzi na watu wa pwani wanauonaje ama wanautizamaje uchaguzi ujao wa Kenya wa Agosti 9. Lakini kwa sasa tutuame kwanza kwa taarifa nyinginezo kabla ya kuelekea kwake Abubakar Famau. Umoja wa Mataifa unaonya maambukizi ya virusi vya HIV yanaongezeka katika maeneo mengi ulimwenguni, huku wasichana na wanawake wakiathirika zaidi na kuyaweka maisha ya mamilioni ya watu katika hatari. Ripoti kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na ukimwi UNAIDS imesema janga la korona limetatiza vita dhidi ya HIV na ukimwi. Matthew Kavanagh ni naibu mkurugenzi mkuu wa UNAIDS.
So around the world, every minute the AIDS pandemic is taking a life.
Kila dakika kote duniani mtu mmoja anafariki kutokana na virusi vya ukimwi.
There were 1.5 million new infections, and that's a million more becoming HIV positive than what we knew was possible in global targets.
Kwa sasa watu wengine zaidi ya milioni 1.5 wameambukizwa, na hii inamaanisha kuwa zaidi ya watu milioni 1 zaidi wanaambukizwa ukimwi kuliko ilivyokadiriwa.
That's a million lives that are now at stake. We are seeing the slowest decline in new infections we've seen since 2016.
Maambukizi haya ni maisha ambayo kwa sasa yamo hatarini.
And we're seeing in Eastern Europe, Latin America, the Middle East, North Africa, these are all places where we've seen rising new infections over multiple years.
Tunashuhudia kupungua kwa viwango vya maambukizi tangu mwaka 2016, na tunaona maeneo ya mashariki mwa bara la Ulaya, Amerika ya Kusini, eneo la Mashariki ya Kati na Afrika ya Kaskazini yakiandikisha idadi kubwa ya maambukizi ya ukimwi.
And in Asia Pacific, the world's most populous region, we are now showing that for the first time where new infections have been falling, they're actually rising. And we're seeing in Eastern Europe, Latin America, the Middle East, North Africa, these are all places where we've seen rising new infections over multiple years.
Na katika eneo la bara la Asia, eneo ambalo lina idadi kubwa zaidi ya watu duniani, viwango vya maambukizi ambavyo vilikuwa vimepungua sasa vimeanza kupanda tena.
And in Asia Pacific, the world's most populous region, we are now showing that for the first time where new infections have been falling, they're actually rising.
Bwana Kavanagh amesema uwekezaji zaidi unahitajika kushughulikia majanga yanayoikumba ulimwengu hivi sasa na kujiandaa kwa yajayo.
In some countries, we've actually seen the AIDS response mobilized.
Katika baadhi za nchi tumeshuhudia rasilimali za kupambana na ukimwi zikitumika kusaidia katika harakati za kutokomeza janga la COVID-19.
And where there is enough money and enough investment so that there can be more community health workers, so that there can be more good data collection, so all of that is additive. What we've seen is actually good management of COVID and good management of HIV.
Kile ambacho tumeshuhudia ni utumizi mzuri wa fedha za kupambana na janga la korona na pia janga la ukimwi.
But in other places, what we've seen is they end up in.
Lakini katika maeneo mengine kile ambacho tumeshuhudia ni kuwa kuna ushindani mkali katika juhudi za kupambana na magonjwa haya.
So the core question is, is the world actually going to invest ending the pandemic that we have today amidst this conversation that's happening globally around ending future pandemics?
Kile ambacho tunauliza ni kuwa je, dunia ya sasa itatumia rasilimali zaidi kutokomeza janga la korona?
If we don't end the ones today, there's no way we're prepared to end the ones that might come in the future. But in other places, what we've seen is they end up in So the core question is, is the world actually going to invest ending the pandemic that we have today amidst this conversation that's happening globally around ending future pandemics?
Ikiwa hatutokomeza janga hili kwa sasa, basi hakuna uwezekano wowote kuwa tutakuwa tayari kukabiliana na majanga mengine ambayo yatatokea siku zijazo.
If we don't end the ones today, there's no way we're prepared to end the ones that might come in the future.
Wizara ya Wanyamapori na Utalii ya Kenya imesema kuwa mabadiliko ya tabia nchi sasa ni tishio kubwa kwa uhifadhi wa tembo kuliko uwindaji haramu. Katika mwaka mmoja uliopita, nchi hiyo imerekodi vifo vya tembo 179 kutokana na ukame unaoendelea kuathiri pembe ya Afrika. Kufuatia misimu mfululizo ya mvua hafifu, mito imekauka na nyasi zimesinyaa katika mapori. Mwandishi wa BBC Mercy Juma anaripoti kutoka mbuga ya kitaifa ya Tsavo nchini Kenya, mojawapo ya mbuga kubwa zaidi duniani.
Tunatembea kwenye joto kavu. Katika miezi michache iliyopita, maafisa wa wanyamapori katika mbuga kubwa zaidi ya Kenya, Tsavo, wamelazimika kukabiliana na ukame mbaya zaidi katika kipindi cha miaka 40. Kumekuwa na misimu minne ya ukosefu wa mvua. Hali imekuwa ngumu hata kwa wanyama wenye maumbo makubwa kama vile tembo na ndwiga. Kwa takriban dakika 30 sasa tumekuwa tukifuata uvundo mkali sana, na askari wa huduma ya wanyamapori wa Kenya wanasema harufu ingetupeleka kwenye mzoga, na kweli tumefika hapa na kuna mzoga wa tembo haujakaa hapa sana, labda siku chache tu. Sasa ni vipande vya mifupa na nyama tu iliyobaki. Najib Balala ni waziri wa utalii na wanyamapori wa Kenya.
Hatari kubwa inakuja. Athari ya mazingara inaathiri wanyama, hususan wale wanyama wakubwa kama ndovu. Kama hivi tumeona mwaka huu au miezi 8 iliyopita, ndovu ambao wameuliwa kwa mambo ya uhalifu ama uwindaji, ndovu karibu 9 au 10, lakini wale ambao wamefariki kwa sababu ya ukame ni zaidi ya 179.
Tunatumia gari kuzuru mbuga hii katika baadhi ya maeneo, na mara mbili tunakutana na mifupa ya tembo kadhaa ambayo sasa imepaushwa na jua kali. Imekuwa siku ndefu kuvuka kutoka upande mmoja wa mbuga ya Tsavo hadi upande mwingine, lakini kabla ya kuondoka tumefika kwenye kituo cha utafiti jirani karibu na lango kuu, ambapo mabaki ya takriban tembo 600,000 waliokufa wakati wa ukame mbaya wa miaka ya 70 wamehifadhiwa. Maelfu ya taya za tembo yamehifadhiwa hapa. Watafiti wanasema wengi wao walikuwa mama na ndama. Mabaki haya labda ni ukumbusho wa mara kwa mara wa kile kinachoweza kutokea ikiwa mabadiliko ya hali ya hewa hayatashughulikiwa. Jim Nyamu, mtafiti wa tembo, anasema tembo hao sio tu kwamba wanakufa kwa upungufu wa maji mwilini, bali pia utapiamlo, kwa sababu hata pale ambapo kuna mashimo ya maji wameharibu sana mimea.
Ndovu anakula chakula ya uzito wa kilo 300, hiyo ni nyasi peke yake. Maji anakunywa uzito wa lita 250. Kwa hiyo utaona ndovu wale wakubwa wataathirika mno, na pia wamama ambao wanazaa. Huyu ni mama amejifungua, hana chakula, hana maji.
Kwa Kuna jitihada za kuleta nafuu kwa tembo na wanyama wengine katika mbuga hiyo. Hata hivyo, itachukua muda mrefu kabla ya juhudi hizi kuzaa matunda.
Ni taarifa yake Masi Juma. Naam, na tukisonga mbele tukitoka Kenya tunaelekea sasa Uganda ambako nchi hiyo imeanza mikakati ya kukabiliana kupanda kwa bei ya petroli na diesel kwa kutengeza magari ya kutumia nishati ya umeme nchini humo. Kauli hiyo imetolewa na Rais Yoweri Museveni usiku wa kuamkia leo akihutubia taifa kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta, ambako siku ya Jumatatu wiki hii baadhi ya watu walifanya maandamano wilayani Jinja wakitaka serikali kuingilia kati kupunguza bei ya mafuta. Mwandishi wetu Isaac Momena na taarifa hii.
Katika hotuba yake kwa taifa usiku wa kuamkia leo, Rais Museveni amesema kuwa hakubaliani na baadhi ya watu wanaotaka serikali kupunguza ushuru katika petroli na dizeli. Hiyo siyo njia ya kumaliza tatizo hilo, itavuruga mipango mingine ya maendeleo ya serikali na pia ni mpango wa muda mfupi. Rais amefahamisha kuwa anafahamu vyema kupanda kwa bei ya petroli na dizeli ndiyo kumesababisha bei za vyakula vinavyotoka mashambani kupanda, kwani wanatumia magari yanayotumia petroli na dizeli. Museveni ametangaza njia za kupunguza mfumuko wa bei kwa muda mrefu na serikali tayari imeshawekeza.
Number one, electric vehicles.
Namba 1, magari ya kutumia nishati ya umeme, mabasi ya kutumia nishati ya umeme, malori ya nishati ya umeme, pia bodaboda za kutumia umeme. Kitu kizuri, tulikuwa tumeanza kutengeneza mabasi ya kutumia nishati ya umeme. Hatukujua kama kutakuwa na huu mfumuko wa bei ya mafuta. Tulikuwa tunatengeneza kwa kuendeleza taifa letu. Njia ya pili ya kupunguza hii kero ni huduma ya treni, aidha ikitumia pia nishati ya umeme au diesel.
The train will use either electricity or will use, even if they use diesel, it will be much less diesel, I think. I don't know.
Katika hotuba yake kwenye ikulu ya Nakasero mjini Kampala, rais aliambatana na wanasayansi ambao tayari wameanza kutengeneza mabasi ya kutumia nishati ya umeme hapa nchini. Mwanasayansi Msazi anaelezea.
We are not talking about a future which is far off. We have a capacity to make electric buses and electric section of vehicles.
Hatuzungumzii maendeleo ambayo ni ya muda mrefu, bali tuna uwezo wa kutengeneza mabasi ya kutumia nishati ya umeme na pia tuna uwezo wa kutengeneza magari yote ya kutumia nguvu za umeme, betri za umeme pamoja na pikipiki.
We have capacity to make electric vehicles, to make electric batteries here. Over the 20 years we have, we should have totally transitioned mobility requirements to fully electric.
Katika kipindi cha miaka 20 tuliyonayo, tutageuza mwelekeo kutoka kwenye magari ya mafuta kwenda kwenye magari ya nishati ya umeme.
Over the 20 years we have, we should have totally transitioned the mobility requirements to fully electric.
Hotuba ya Rais Museveni imekuja siku moja ikiwa watuhumiwa 67 jana wamefikishwa mahakamani mjini Jinja, mashariki ya Kampala, kwa tuhuma ya kufanya maandamano ya kupinga kupanda kwa bei ya petroli na dizeli siku ya Jumatatu. Watuhumiwa hao waliziba baadhi ya barabara mjini humo na kuchoma matairi kwenye barabara. Wamesomewa mashtaka ya uchochezi na uharibifu wa mali za watu kwa makusudi. Kufikia jana, bei ya petroli mjini Kampala ni shilingi 6,590, nje ya Kampala ni 7,000 hadi 8,000 sawa na dola 2.
Na msikilizaji, baada ya taarifa hiyo kutoka Uganda kuhusiana na mikakati ya kujaribu kudhibiti masuala haya ya kupanda kwa bei ya petroli na diesel, sasa tuelekee moja kwa moja viwanjani na Robert Kipto.
Tuanze na mashindano ya soka ya kinadada ambapo mabingwa mara 8 wa Ulaya Ujerumani sasa watachuana na England katika fainali za mwaka huu katika uwanja wa Wembley siku ya Jumapili baada ya kuilaza Ufaransa kwa magoli 2-1 jana usiku. Alexandra Popp alifunga bao la kwanza na kuiweka Ujerumani katika nafasi nzuri ya kufuzu kwa fainali. Hata hivyo, uongozi wao ulidumu kwa dakika 4 tu kabla ya Kadidiatou Diani kufunga bao la kusawazisha. Ujerumani hata hivyo ilijitahidi na kufunga bao la pili kunako kipindi cha lala salama na hivyo kujihakikishia nafasi katika fainali hizo. Manchester United imemsajili mlinda lango wa Argentina Lisandro Martinez kutoka kwa klabu ya Ajax kwa kitita cha pauni milioni 57. Kocha wa Manchester United Erik ten Hag alikuwa na azma kuu ya kumsajili mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 ambaye alijiunga na Ajax mwaka 2019. Martinez amesaini mkataba wa miaka 5 na sasa atasalia na timu hiyo hadi mwaka 2027.
Mwanariadha wa Uingereza Asher Smith amejiondoa kutoka kwa timu ya Uingereza itakayoshiriki katika mashindano ya Jumuiya ya Madola yatakayoanza mjini Birmingham. Smith alipata jeraha wakati wa mashindano ya riadha ya dunia ya mita 100 kupokezana kijiti mjini Oregon nchini Marekani. Mwanariadha huyo alishinda medali ya shaba katika mbio za mita 200 kwa upande wa kinadada katika mashindano hayo ya dunia. Mwendesha baiskeli wa Uswizi Marlen Reusser ameshinda mkondo wa 4 wa mashindano ya baiskeli ya kinadada ya Tour de France hiyo jana, huku Marianne Vos wa Uholanzi akihifadhi jeshi la uongozi wa mashindano hayo licha ya kumaliza katika nafasi ya 5. Na mwanariadha maarufu wa Cuba ametoweka akiwa njiani kurudi nyumbani baada ya mashindano ya riadha yaliyokamilika mjini Oregon nchini Marekani. Mshindi wa medali ya shaba katika shindano la discus au kurusha kijisahani Yaime Perez alitoroka kutoka kwa ujumbe wa Cuba mjini Miami wakati kikosi hicho kilipokuwa kimesimama ili kupumzika. Kutoweka kwa mwanariadha huyo kunajiri siku moja tu baada ya mwanariadha mwingine wa Cuba Yelisena Balar kutoweka nchini Marekani. Ripoti zinasema kuwa wanariadha hao wametoroka ili wasirejee nyumbani, na maafisa wa Cuba wametaja matukio hayo kama ukosefu wa nidhamu wa hali ya juu.
Unaendelea kuyasikiliza matangazo ya Amka na BBC. Miongoni mwa taarifa kuu leo asubuhi, Umoja wa Mataifa unaonya kuwa maambukizi ya virusi vya HIV yanaongezeka katika maeneo mengi ulimwenguni, huku wasichana na wanawake wakiathirika zaidi. Wizara ya Wanyamapori na Utalii ya Kenya imesema kuwa mabadiliko ya tabia nchi sasa ni tishio kubwa kwa uhifadhi wa tembo kuliko uwindaji haramu. Uganda nayo imeanza mikakati ya kukabiliana na kupanda kwa bei ya petroli na diesel kwa kutengeza magari ya kutumia nishati ya umeme nchini humo. Na leo katika mfululizo wa makala maalum kuelekea uchaguzi mkuu wa Kenya, tunaliangazia eneo la pwani ambako baadhi ya masuala makuu wakazi wa eneo hilo wanataka yashughulikiwe na uongozi ujao ni umiliki wa ardhi. Hii ni BBC. Na msikilizaji, kama nilivyokuwa nimekuarifu hapo awali, mwenzangu ni Abubakar Famau akiwa kaunti ya Mombasa ambako amekita kambi hapo kukueleza kila unachohitaji kujua msikilizaji kuhusiana na uchaguzi ujao wa Agosti 9. Abu, habari ya asubuhi kama unanipata?
Na kupata vizuri sana Karo.
Naam.
Njema, kumekucha.
Wa Mombasa wanasemaje huko?
Naam.
Maandalizi ya uchaguzi, kampeni zinaendeshwa vipi? Umeona nini ambacho ni cha muhimu wasikilizaji wetu kufahamu?
Naam, kampeni zinaendelea na ni hatua za mwisho mwisho tena, kwa sababu siku nazo zinayoyoma vile vile, isipokuwa hali ya hewa naona kama kidogo inawakwaza wakazi wa Mombasa, kwa sababu mvua za hapa na pale, basi wanashindwa hata kufanya kampeni zile za waziwazi. Kwa hiyo hiyo ndio inaweza kuwa ni moja ya changamoto zao kuu safari hii naona.
Naam, pengine ungeanza kwa kutueleza taarifa ambazo umetuandalia asubuhi ya leo.
Naam, bila shaka. Wakati Kenya ikielekea katika uchaguzi mkuu mnamo mwezi Agosti mwaka huu, baadhi ya wananchi kutoka eneo la pwani ya nchi hiyo wanasema mpaka sasa hawajajua nani wa kumpigia kura kutokana na serikali zilizopo madarakani kushindwa kuwatatulia baadhi ya changamoto walizonazo ikiwemo ile ya ardhi. Kwa miongo kadhaa, baadhi ya wakazi wa maeneo ya pwani ya nchi hiyo kama vile Jomvu, Kisauni, Bombolulu wanadai kushindwa kuendeleza ardhi wanazokalia kutokana na migogoro iliyopo. Nilifanikiwa kutembelea eneo la Kwabulo huko Bombolulu na kukutana na baadhi ya familia zinazopitia masaibu hayo.
Naam, nipo katika eneo la Kwabulo lililopo hapa Mombasa. Sehemu kubwa sana ya eneo hili ni wale watu ambao wana matatizo ya ardhi ambao mara nyingi wanajulikana kama ni maskota, na wamekuwa katika mgogoro wa ardhi kwa muda mrefu sana. Migogoro hii imewafanya wameshindwa kabisa kuendeleza ardhi ambazo wanazikalia. Na hapa napita katika baadhi ya vichochoro vya eneo hili, lakini kutokana na mazingira ya mvua na hali ya hewa, eneo hili kidogo limekuwa sio rafiki kwa sababu kuna matope katika mitaa ambayo napita katika vichochoro hivi. Na hapa naingia katika mojawapo ya nyumba au ya mkazi wa eneo hili. Ni nyumba ya udongo lakini ina bati, na nataka kuongea na huyu mama ambaye ndio mkazi wa eneo hili. Odi hapa.
Ingia tu.
Tena mjambo.
Hatujambo.
Alfu salamu. Habari za hapa bwana? Mnaendeleaje? Nyinyi ndio wakazi wa eneo hili. Okay, pole. Naona mvua kidogo imewapiga piga.
Ha.
Pole sana. Pole sana. Mama nani unaitwa?
Mimi naitwa Mama Dorothy Kasim.
Tuna mzee naye ni mke na mume, sio?
Naitwa William Tuku.
Naam, kwa maana hiyo hii ni familia ya Bwana William. Nimeingia ndani hapa na hii ni sehemu ya ukumbi.
Kabisa.
Kuna kochi hapa kinaonekana limetota kutokana na hali ya mazingira ilivyo.
Hata kule tumeweka kule.
Mengine amehamishwa, anasema kule amepelekwa chumba chingine. Ni nyumba ya udongo kama anavyokuambia. Ukiangalia upande wa pili kule kuna wazi, manake udongo umeangushwa. Hebu tuongee na mama kidogo. Mama, vipi hali ikoje hapa?
Hali hapa haiko mbaya sana, naona tunkaa kwa shauri ya nini, tumpata makazi si haya tunkaa, basi pia twashukuru, ndivyo tulivyo sisi hapa. Tukisikia mambo kidogo haya lazima twenda mbio, haya vipi kina baba, mbona twahangaishwa? Hayo ndio tulioko nayo sasa. Mnyonge kama mimi basi huwa shida kusimama, pia huwa ntabu. Hata hivi basi huwa ni wanangu ndio wanaokuja kunifanyia kazi zote.
Una hofu kwamba siku moja itatokea utaondoshwa katika eneo hili?
Sijui baba, sijui.
Lakini hatujui, Mwenyezi Mungu ndiye ajua.
Ngoja tumsikie na baba na anasemaje. Bwana William, unasemaje?
Na hakuna hofu, lakini huenda ikatokea baadaye. Maana mara kwa mara makaratasi yaletwa, mara vivi, mara mjalipa nyinyi, hamja tulipe nini tena? Makaratasi hivi na hivi. Yaendaje hino bwana?
Sasa mnaishi vipi?
Tuishi hivyo kimungu Mungu. Maji yakitoka kule barabarani, mvua ikinyesha kama ya juzi, maji yapitia hapa, tuzunguka hapa, ingie kichochoro hicho, haya. Mengine yapita hapa, tuko hapa, tukitoka kuanza tope hapa mpaka barabarani.
Hali ya afya nayo unaelezeaje?
Mara mara mahoma mahoma, mbu kibao. Utakosana kushikwa na mama, ukishikwa na mbu lazima shikwe. Lakini ukisikia kimeza vitambi kidogo, sikia fa kibaruani. Ukirudi haya hapo hapo naweka neti nalala, kwa sababu msikia tu kwenye wii, najua unipati. Asubuhi nikiamka piga mswaki, lakini matope usiulize.
Muda mfupi tu, Mungu akipenda, mnakwenda kupiga kura kuchagua viongozi.
Inshallah.
Labda matumaini yenu makubwa kabisa nyinyi sasa ni yapi?
Hatupigi kura kwa kwamba huyu atakuja tutengezea, tuna imani atatutengezea. Akishaka hapa ni basi, shasaulika.
Na kama ulivyosikia hapo, Abubakar Famau akiwa ametembelea eneo la Kwabulo huko Bombolulu na kukutana na baadhi ya familia ambazo zinapitia masaibu mbalimbali. Tukisonga mbele na masuala haya ambayo yanawakumba wakazi wa pwani, zaidi ya familia 700 kutoka eneo la pwani ya Kenya zimeweza kusaidiwa kupata ardhi zao. Hii ni baada ya kufanyika kwa marekebisho ya sheria ya ardhi nchini humo, ambako sheria hiyo hivi sasa imetoa fursa wamiliki wa ardhi kuchunguzwa ili kubaini uhalali wa hatimiliki zao. Simon Kazungu ambaye ni mwenyekiti wa mtandao wa kutetea haki za binadamu katika eneo hilo la pwani amemwambia mwandishi wa BBC Abubakar Famau kuwa utatuzi wa masuala ya ardhi unachukua muda mrefu kwa sababu mchakato wake ni mrefu ikilinganishwa na masuala mengine.
Swala hili la migogoro ya ardhi hapa katika ukanda wa pwani ni swala zito na ni swala nyeti, na swala hili kwa sababu halikuanza jana wala juzi. Hili ni swala ambalo limeanza wakati wa mababu zetu, kwa sababu ardhi ambazo zilikuwa wa pwani wanamiliki wakati ule, mambo kuja kabadilika, ikasemekana watu waende wakaandikishe interest zao, lakini tangazo hili lilikuja through official gazette notice, ambao si Wakenya wengi ambao walipata fursa ama wapwani wengi walipata fursa kusoma ile karatasi. Kwa hivyo wale wasomi kidogo ambao walikuwa pengine katika ofisi za utawala ndio walipata fursa kwenda kujiandikisha sehemu kubwa ambazo hawangeweza kuzitumia ama kuzimiliki wakati na ule. Ndio maana unakuta maeneo mengi watu wanaishi, lakini kuna msemo wa kusema kuna absentee landlords. Maana hawa ni watu walijiandikisha ardhi wakapata vyeti, lakini zile ardhi hawakuweza kuzitumia, na wale wenyeji ambao walikuwa wanaishi pale tangu jadi bado wako mpaka leo, lakini hawana vyeti miliki.
Kwa nini migogoro hii imechukua muda mrefu bila kupata utatuzi?
Sheria zilizokuwapo wakati huo ni sheria ambazo ilikuwa hazimwangazii mwananchi wa pwani. Tukianza na katiba yenyewe, manake ukiangalia sheria inakwambia kama mtu alisajiliwa yeye wa kwanza, huwezi kumchallenge ama huwezi kumpeleka mahakamani kwa mshinda. Hiyo ilikuwa ni mtihani mkubwa kwa watu wa pwani.
Kigezo hicho labda mlikivuka vipi?
Wakati wa mageuzi ya katiba tulikuwa kwa sisi kwa forefront kuhakikisha kwamba tunapata hii katiba mpya, na katika katiba mpya ilivyokuja pia masuala ya ardhi yalitajwa pale, na pale ndio mambo yanaanza kugeuka. Kwa hivyo katiba ikatupatia uwezo kuhakikisha kwamba tuwe na mfumo mpya wa sheria za ardhi. Ndio maana zile sheria zikawa zote nyingi zilizokuwa zikawa harmonized, tukapata Land Act, Land Registration Act na National Land Commissions Act na Land and Environmental Court Act.
Na tangu mabadiliko hayo yafanyike, ni kwa kiasi gani yameweza kufanikisha ama kusaidia ardhi ambazo zilikuwa zina mgogoro kutatuliwa?
Tumeweza kusaidia familia zisizopungua 700. Nikupa mfano wa rahisi hapa Kijipa Settlement Scheme ni ardhi ambayo ilikuwa na utata siku mingi, lakini baada ya sheria kubadilika tuliweza kufanya audit na tukabainisha kwamba wale waliopata zile hati miliki zile sehemu ambazo ziko matatizo hawakuwa kwanza wanastahili Kupata maanake wale walikuwa ni maafisa wa serikali ambao serikali imewaajiri na jukumu lao ilikuwa ni kupeana zile ardhi kwa wananchi. Ninavyozungumza hivi sasa, kulikuwa na ile zoezi la kupatia zile letters of offer kwa wale watu ambao walikuwa wanaishi maeneo ya Kijipa Settlement Scheme, ile plot number 96, na kwanza next week kuna plot number 277 na 278. Hiyo mazoezi yanaendelea mpaka zile ploti zote saba ambazo zilikuwa zina utata, ambazo hatimiliki zifutiliwa mbali, zirudishwe kwa wenyeji.
Labda kuna changamoto.